Kuna huyu bibi anaitwa V, kwake mapenzi sio kitu tena baada ya kuumizwa. Anachokifanya, akihitaji mikito anamlipa mtu kisha anampa fomu asaini ili asije kutangaza kwa watu, maana anaweza kuharibiwa jina lake ambalo amelijenga kwa miaka mingi kisa usiku mmoja tu. Yani utamu wa usiku mmoja umharibie jina mazee. Na kama ukikataa kusaini, anamuita mlinzi wake, yani hauwezi kutoka kwenye hiki chumba bila kusaini. Lengo ni kutunza siri ya kila ambacho kimetokea humu ndani mazee. Filamu inaitwa Terms of Attraction. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi aitwa Romeo, ni muuni kinoma lakini ana akili nyingi mno. Hapa alipo ana application yake ya game anataka kuifanyia kazi na nini, lakini changamoto pesa hana. Kwa hiyo mchizi anategemea pesa mjomba wake ndo aweze kuianza hii kazi mazee. Lakini mjomba haamini kabisa kama application inaweza kumpa pesa. Mwisho mjomba akampa dili hapa mchizi, akamwambia anapaswa afanye kazi kwa kampuni yake kwa muda, kisha akiridhishwa na utendaji kazi wake atawekeza kwenye wazo lake mazee. Sasa V ni mtata kinoma akiwa kazini, yani hapendi kinoma wafanyakazi wazembe. Ukichelewa kufika kazini kabla yake anakufukuza kazi, na akizungumza kuwa umefukuzwa kazi anakuwa amemaliza, harudii tena mazee. Sasa Ben leo amefika amechelewa sana kazini, kwa hiyo akatimuliwa mazee. Alijieleza sana lakini hakuna kilichobadilika. Bibi anasimamia msimamo wake. Siku iliyofuata V akamkuta Romeo ofisini kwake. Mchizi akajitambulisha atakuwa msaidizi wake na nini vitu kama hizo mtu wangu. Lakini mchizi alivyovaa V hakupenda kabisa, akamuita sekretari wake pale na nini. Alipofika akauliza, huyu nani ofisini kwangu? Ni mpwa wake Mr. Kuka, ameajiriwa ofisini kwako. Kwa sababu ni mpwa wa mwenyekiti wa bodi, unafikiri unaweza kuingia ofisini kwangu umevaa kama mjinga hapa na wewe ukamwacha aingie ofisini kwangu tu? Bibi akamfukuza sekretari hapa. Mchizi akauliza, nguo zangu zina shida gani? Zina nini? Naye akafukuzwa. Hauwezi kunifukuza, hebu angalia, nina vigezo zaidi kwenye hii kazi, nawasaidia tu mimi hapa. V akamfukuza mchizi. Romeo akasema, nimeona kampeni yenu ya simu ambayo mmejadili na timu yako, kwa hiyo hilo ndo wazo lenu bora kabisa ambalo mlikuja nalo. Romeo aliliponda kinoma wazo lao mazee, akasema hiyo kampeni inataka kuwarudisha mwaka 2015. Kifupi mmekuja na wazo ambalo lishapitwa na muda kwenye dunia mpya ya teknolojia. Sasa kutokana na kile ambacho likisema mchizi, V ikabidi amzuie asiondoke ili amsikilize. Kwa hiyo unataka nikupe mawazo yangu yatumie? Unadhani mimi ni mjinga eh? Mwana akawa amesepa. Kwa sababu alimfukuza ikabidi V amrudishe kazini tena. Noma sana hii. Mwana alicheka kinoma yani. Akaambiwa hii ni sehemu ya kazi, sio sehemu ya kupendelewa. Romeo akasema hataki kabisa upendeleo, anachotaka amjali kama wafanyikazi wengine tu hapo ofisini. V akasema kama unaitaka hii kazi unapaswa uvae vizuri, uwe na tabia nzuri pia, sawa? Sijali kama mjomba wako ni mwenyekiti hapa au babu yako ndo amekupa hii kazi. Kama unataka kubaki hapa usinitibue. Romeo aliongea vitu vingi sana ambavyo vitamsaidia kwenye project yake bibia na nini. Sasa kitu ambacho V hapendi ni kumuona mtu anatabasamu mbele yake mazee. Yaani ukitabasamu mbele yake tu ni kosa. Romeo akasema utafiti unaonyesha kuwa wafanyakazi wanaotabasamu kazini wanafanya kazi vizuri sana. Sijui nini utafiti unasema. Nikisema toa tabasamu lako unatoa, sawa? Leo bibi akakutana na mbishi sasa. Mchizi hataki kukubali kizembe. Basi bana, V akaendelea na zoezi yake kama kawaida, anaendelea kutumia wanaume, kisha akimaliza kazi yake anawapa pesa ndefu tu wanasepa. Wakati mchizi anatoka akakutana na Romeo. Mwana akamwangalia kisha akaendelea na mishe zake, hakutaka kujaji sana mazee. Pale pale V naye akatoka. Na hisi una tatizo la kufuata maelekezo. Nafuata maelekezo vizuri sana madam. Kama ni hivyo, kwa nini bado unavaa hizo nguo zako ambazo nimekuambia usivae? Romeo akasema sio nguo zile zile. Cha pili, nguo zangu haziathiri uwezo wangu wa kazi. Wewe ni msaidizi wangu, kama huwezi kuvaa vizuri, lete barua ya kuacha kazi, sawa? Kama nilivyosema, muonekano wangu si chochote mbele ya ninachokitoa kwenye kampuni. Ni bora uvae vizuri au uache kazi. Mchizi akawa amekubali. Sasa V na Judy wanapambania nafasi ya CEO kwenye kampuni. Kwa hiyo muda wote walikuwa wanagombana tu, hata mbele ya mwenyekiti wa bodi wao wanagombana tu. Wakaambiwa na mwenyekiti wa bodi kuwa kupambania nafasi ni sawa, lakini sio kupambania mbele yake. Na wiki chache zijazo kampuni itamtangaza CEO mpya mazee. V anaitaka sana nafasi ya CEO kwenye kampuni, kwa hiyo anawaza sana namna ya kumshinda Judy. Romeo akasema unapaswa kutumia akili kumshinda. Mwisho mchizi akasema ana wazo. Sasa hatujui hilo wazo ni lipi. Tutajuaga huko mbele mtu wangu. Sasa tukamwona Romeo yuko na washikaji zake bao anakunywa vibaya mno, maana mchizi ni mtu wa bata na nini, kwa hiyo pombe kwake ni kitu cha kawaida sana. Sasa zile pombe zikamfanya mchizi achelewe kuamka mazee. Kwa hiyo leo atafika kazini amechelewa, na ikumbukwe bosi wake hapendi wachelewaji. Sasa alipofika ofisini akamkuta bosi wake pale pale. V akamfuta kazi mchizi. Hey, mchizi akasema huwezi kufanya hivyo, ni kosa la kwanza hili. Bibi akasema kuna vitu vitatu ambavyo siwezi kuvumilia: uongo, kutotii mamlaka na uchelewaji. Na wewe Mr. Romero umefanya mawili kati ya hayo. Mchizi akasema yupo hapa kwa siku 2 hadi 3, lakini kazalisha sana kuliko timu nzima ya hapa. Kwa sababu sivai vizuri na nimechelewa ndani ya dakika 20. Unahisi siwezi kazi? V akasema unaweza kuitukana timu yangu uwezavyo, lakini hayo mawazo yako anaweza kuja nayo mpuuzi yoyote huko nje. Kwa sababu Romeo amefukuzwa kazi, ikabidi waitishe interview ya kumtafuta mtu ambaye atachukua nafasi ya Romeo na nini. Lakini kila aliyekuwa anamfanyia interview alikuwa anaona kabisa aendani na kila ambacho anakitaka. Mida fulani hivi V akakutana na Judy akamuuliza interview imeendaje na nini, maana hao ni washindani. Judy akasema kwa sababu umemfuta kazi Romeo, basi nitamchukua mimi, nimeoa, sina skendo yoyote. Yule mshikaji akiwa kwenye timu yangu nitapata madili makubwa. Judy alitamba sana, akimpata mwana lazima achukue nafasi ya CEO kirahisi mno. Sasa Romeo kwa sababu kafukuzwa kazi akaja kupiga vyombo kama kawaida. Muda huo V anapiga simu kishenzi yani, lakini mwana alikuwa apokea na iangalia tu, naye ameamua kukaza hapa. V anajua kabisa kama Judy akifanikiwa kumpata Romeo basi mchezo utakuwa umeisha mazee, na atakuwa ameikosa hiyo nafasi ya CEO. Haikuchukua muda sana Romeo akamfuata V baada ya kuandika message ya herufi kubwa kuwa alikuwa anataka kumuona. Mchizi alipofika V akamrudisha kwenye timu yake. Mchizi akataka kusepa, V akamzuia tena, akasema nimewafanyia usajili watu 12 lakini hakuna aliyefaulu hata mmoja. Mawazo yako ni bora sana kati ya hao, tufanye kazi pamoja sasa. Kwa hiyo ndio maana unanitaka kwenye timu yako, si ndio? Mawazo yako ni mazuri sana, lazima nikiri na kuhitaji kwenye timu yangu wewe. Romeo ikabidi akae sasa, akasema ana masharti yake mawili tu. La kwanza lazima mpe heshima, lakini pia la pili amruhusu avae anavyotaka kazini, la sivyo hatarudi kazini. Bibi ikabidi akubali tu, maana anahitaji sana mawazo ya Romeo. Lakini bibi naye akatoa masharti yake, akasema hakuna sababu wala kuchelewa kazini, fanya kazi yako vizuri sawa. Mchizi akaleta mawazo yake kwa V na bibi akakubali. Muda huo Judy alikuwa anaingia ofisini kwa V, akamkuta mwana yuko ofisini kwa V na nini, wanaendelea kujadili hapa. Mwana akajua tu hao washikaji wamerudiana, kwa hiyo ikabidi asepe tu, karata yake imefeli hapo. Basi bana, kila mtu kwenye kikao alikuwa anafurahia sana mawazo ya Romeo. Yaani mwana alikuwa anawasilisha kwa kujiamini kinoma yani. Sasa kupitia mawazo wanaona kabisa wanaenda kubutua ili kombolela. Sasa Judy yeye anafanya mipango yake na Beni. Lengo lake ni kumchafua V mazee ili akose tu nafasi ya kuwa CEO wa kampuni. Huku ofisini Romeo akamletea V mpira wa kupunguza mawazo akiwa kazini. Basi alifurahi kinoma yani, maana hakuna mtu aliyewahi kumletea zawadi kabla. Sasa Romeo akawa anafanya kazi hadi anapitiwa na usingizi ofisini. Kuna muda V anamuonea huruma mwana na nini, anamwacha tu alale, hamshtui wala nini. Romeo akawa anajitoa sana kwa V, akiwa busy na kazi anamletea kahawa na nini, akiwa amechoka anamletea maji, na kama haitoshi anamfanyia na masaji kabisa mazee. Lakini katikati ya masaji mambo yakabadilika, mchizi na bibie wakaingia kwenye hisia nzito mno, mabusu ya kwenda yakatembea hapa. Usiku huo mikitu ilikuwa mingi mno, watu walipigana mikitu ya kutosha. Lakini ikifika asubuhi tu V amesahau kabisa kilichotokea, yani hataki mazoea na mtu ambaye amefanya naye mapenzi usiku wa jana. Na kama haitoshi akampa mwana nyaraka saini, yani hatakiwi kabisa kusema chochote ambacho kimetokea humu ndani mazee. Basi bana, mwana alipopewa nyaraka akaleta ubishi hapa na nini. Wakati anatoka akakutana na mlinzi, kwa hiyo lazima saini ndo atoke, hawezi kutoka bila kusaini hapa. Mwana hakuwa na namna tena, ikabidi amwage wino tu, huku analalamika kinoma yani. Sasa kutokana na kile ambacho kimetokea asubuhi, Romeo hakuwa yule tena, haonyeshi heshima kama zamani kwa V. Kwenye kikao mchizi alikuwa busy anachezea simu tu, watu wengine wote walikuwa wanamuogopa kinoma V, lakini mchizi haogopi wala nini, yuko busy na mambo yake. Baada ya kikao V alifoka kinoma yani, akasema baada ya kulala na mimi haimaanishi unaweza kunidharau. Mchizi akasema wewe ndio umenidharau baada ya kunisainisha karatasi asubuhi, umenitumia kisha ukanitupa kama gazeti la jana, yalikuwa mapenzi tu, kwa hiyo haimaanishi chochote kwako kabisa, ilipaswa kumaanisha chochote. Mchizi naye akakubali, unajua upo sahihi, haina maana yoyote pia kwangu, ndio hivyo napaswa kuwa ninapohitajika. Mchizi akawa ametembea mazee. Mida fulani hivi akamkuta mchizi yupo na mfanyakazi mwenzake hapa, alimaindi kinoma yani, lakini hakutaka kuonyesha kama kakasirika na nini, ikabidi aulize hicho nini, tulikuwa tunaongea tu, hayo sio maongezi ya kawaida, mnashikana shikana mikono hapa, lakini pia kama haitoshi mnaangaliana machoni. Mchizi akasema labda nampenda, ni mzuri na ana akili pia. Bibi akasema hupaswi kupendana na mfanyakazi mwenzako hapa, hayo ndo yanatokea kwako, ikizingatia tulipinduka usiku wa jana mzima. Bibi akasema haitatokea tena hiyo. Kidogo mchizi amwage ugali kwenye unga mwingi, amwage unga kwenye mboga nyingi. Ah, mtajuaga wenyewe huko. Basi bana, kesho yake kama kawaida Romeo akamwona mwana mwingine anatoka chumbani kwa V, tena mchizi alikuwa na tambo nyingi mno. Romeo ameanza kumpenda V, lakini ndo vile tu mchizi anaona wivu kinoma yani. Baada ya muda V naye akatoka, akasema leo nafanyia kazi zangu nyumbani. Mchizi akauliza, kwa hiyo yule ni bora zaidi yangu, si ndio? V akasema hakuna kilichotokea, unaonekana umechoka, umetumika kama ulikuwa unakwepa matatizo yako usiku. Umesema hakuna kilichotokea na mwanaume kalala nyumbani kwako, au unafikiri mimi ni kichaa? Sina cha kukueleza. Sipaswi kukueleza chochote kile. Mchizi akamsogelea bibie. Bibie akasema hii haitatokea tena, lakini hisia zao zipo karibu mazee. Basi bana, kama kawaida Romeo akaendelea kuongea na mfanyakazi mwenzake na nini. V akiona hivi tu Ana mind kinomo na mbiwa. Romeo naye anafanya makusudi kabisa. Kama haitoshi, V akampiga mkwara mzito wa maka, akamtaka akae mbali kabisa na Romeo kama anataka kuendelea kufanya kazi hapa, la sivyo atamfukuza kazi. Hey, mapenzi bana. Hiki kitendo kilimkera kinoma Romeo, maana anaingiliwa kwenye uhuru wake mazee. V akasema hataki alale na wafanyakazi wake, anaweza kulala na wanawake wengine huko, lakini sio wafanyakazi wake mazee. Romeo akahisi pengine V anamwonea wivu tu. Sasa hawa washikaji wote wanaoneana wivu, lakini hawataki kuambizana ukweli tu. Pale pale Romeo akampiga busu la pinki V. Show ikaanzia hapa mazee. Ilianzia sebleni. Washikaji wakawa wanapigana mikito kila wakijisikia. Sasa leo Romeo akachukua simu yake kisha akarekodi video na V akiwa amelala. He, anataka kuitumia kufanya nini hii video? Tutajua huko mbele mtu wangu. Sasa baada ya muda kuna simu akapigiwa Romeo akaambiwa kuwa kuna mzigo anapaswa kupeleka mahali. Mwana akaamka kisha akavaa ili asepe mazee. Lakini kabla hajatoka V akawa amefika. Sasa kwa sababu leo ni weekend akamzuia mwana asiondoke na nini? Yaani hii weekend ni mikito tu kwenda mbele. Hakuna kupumzika hapa. Muda wote mtu akihisi amepumzika vya kutosha, mikitu inaendelea tena. V akasema chanzo cha kuachana mpenzi wake wa mwanzo alimfuma na picha zake za sirini akitaka kumzunguka. Mchizi akashtuka. Naye sikarekodi video. Vipi? Anataka kuifuta au? Washikaji penzi lao lilikuwa tamu vibaya mno. Si wajuaga penzi jipya likianza kumea, yani unaweza kuhisi mapenzi mmeumbiwa nyinyi wawili. Si wajuaga tena hiyo hali. Basi bana V akamtaka mchizi asiongee na wanawake wengine kazini. Kifupi bibie hataki kila anachokipata kwa mpenzi wake wakipate wanawake wengine huko nje. Sasa kumbe Judy na Benny walikula mchongo na Romeo. Lengo lao mchizi arekodi video akiwa na V kisha wape ili wamchafue akose dili ya kuwa CEO. Lakini mwana licha ya kulipwa mpunga mrefu akagoma kabisa kushiriki kwenye huu mchongo mazee. Masela walimaindi kinomo na mbiwa. Ikabidi waagize vijana wamkamate, wampige, wachukue simu yake ili watazame kama kuna hizo picha alirekodi mchizi na nini, wazichukue kisha wazitumie kwenye mambo yao. Kweli bana Romeo akabananishwa kisha kala kichapo ile mbaya mazee. Alipigika vibaya mno. Kisha masela wakachukua simu yake wakasipa nayo. Sasa kwenye kikao cha mwisho cha kumpata CEO mpya, Judy akanyanyuka kisha akasema kuna kitu anataka kuonyesha hapa. Mwenyekiti akaruhusu mwana aonyeshe. Sasa alichokionyesha ilikuwa video ya V akiwa na Romeo kitandani. Hey, hii ni skendo kubwa mno aisee. Na mtu mwenye skendo kubwa hawezi kuwa CEO wa hii kampuni. Pale pale V akazimia mazee. Maana kapambana sana, kasubiri kwa muda mrefu kuja kuwa CEO, yani usiku mmoja tu kwa uzembe wake ameipoteza hii nafasi ya kuwa CEO. Hey, basi bana kila mtu ofisini akawa anaongea kuhusu mahaba ya V na Romeo. Haikuchukua muda sana Romeo naye akafika eneo la tukio. Akaambiwa kama unamtafuta Miss Victoria, hayupo ofisini, amepeleka hospitali. Mchizi akashangaa kinoma yani. Ikabidi asepe tu huko huko. Basi bana Romeo ikabidi alete ushahidi mbele ya bodi kuonyesha kuwa yote yaliyofanyika ulikuwa ni mpango wa Jidi. Jidi akasema hamjui huyu mtu na hajawahi kumuona kabisa Romeo. Ikabidi voice note ichezwe hapa na nini kuthibitisha kuwa Judy alimtuma kweli mchizi. Hapa hana pa kuchomokea mazee. Si ushahidi upo, sauti inayosikika ni ya kwake. Kila mtu akajua Judy alifanya huu mpango mazee. Kwa hiyo hadi hapa hana sifa za kuwa CEO mchizi. Judy alimaindi huyo kidogo ampige Romeo. Basi bana V akawa ni mtu wa mawazo tu muda wote na nini. Romeo akamkuta bibi amekaa kimya tu. Akasema akapeleka ushahidi kwenye bodi na wanafanya mpango apewe cheo cha CEO. Na kama haitoshi na yeye ameacha kazi. Lakini V alikuwa kimya tu. Kuna muda Romeo anatamani V aongee, lakini ndo vile tena V hana cha kusema mazee. Romeo hakuacha kuwa karibu na V, mchizi anamtengenezea chakula anachokipenda na nini, lakini bibie hana huo muda kabisa. Yani hataki kumpa nafasi yoyote ile Romeo. Noma sana mazee. Basi bana wafanyakazi wengine nao wakaja kumtembelea V, akasema amekuwa mkali sana kazini kwao, maneno yake, tabia yake na kila kitu. Kwa hiyo bibi ikabidi aombe msamaha tu kwa kila mtu na nini, sehemu ambayo alimkosea basi wasameheane tu. V akawashukuru wote kwa kuendelea kubaki naye hata kwenye wakati wake mgumu na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Romeo hakuacha kuja nyumbani kwa V, mchizi anachokitaka ni msamaha tu. V alipofika hapa akamwosha kofi. Hey! Kisha ndo akampa nafasi ya kumsikiliza. V alifoka sana maana mchizi kavunja mkataba wao, kaenda kutangaza nje, na kama haitoshi kwa sasa alipaswa kuwa jela mazee. Mchizi akasema anastahili, kama sio mahusiano yangu na mjomba wako ungekuwa jela sasa hivi. Mchizi alikuwa anaomba msamaha tu. V alikuwa na hasira kinomo, naambiwa kama ulikuwa unahitaji pesa si ungeniomba nikupe, kuliko kufanya kile ambacho umekifanya. Nilikuamini lakini ukanidhalilisha mbele za watu, umeonyesha picha zangu za utupu mbele ya bodi. Bibie hakutaka kumwona Romeo popote pale, iwe Nyumbani kwake au ofisini kwake, yani kifupi hataki kabisa mazoea na Romeo. Ikabidi amuite mlinzi kumtoa mchizi hapa na nini, na mlinzi naye akafanya kazi yake ipasavyo, akamtoa mkuku mkuku na mbiwa. Romeo akawa ni mtu wa mawazo sana, akawa anakumbuka siku ambayo alifuatwa na Beni kupewa lile dili na nini. Mchizi siku hiyo alikuwa na hasira kinoma na V, kwa hiyo ndio maana lilikubali lile dili na nini, hakuangalia kabisa upande wa pili itakuwaje mazee. Maneno ya V yalikuwa yanamuumiza kinoma Romeo. Atafanya nini sasa hapa? Basi bana V akarudi kazini kwa mara nyingine tena, lakini mara hii alikuwa amebadilika kabisa mazee. Wakati wa presentation alikuwa na wasapoti sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa na wasapoti zamani na nini, huku hali ya Romeo kwa sasa ni mbaya mno, hadi mjomba wake akashangaa kumkuta mchizi yuko kwenye hii hali. Mjomba akamwambia mchizi kuwa kuna watu wameongea nao kuhusu application yake, kwa hiyo wamekubali kuwekeza kwenye hiyo application kwa sababu ni marafiki zake. Akaeleza maelezo mengi mno hadi wawekezaji wenyewe wakakubali kuwekeza pesa zao mazee. Sasa siku iliyofuata V akakuta zawadi kwenye meza yake, akahisi pengine wafanyakazi wake wamemletea na nini, lakini akaambiwa zimeletwa na Romeo. Pale pale akaagiza ziondolewe na akaagiza wasipokee zawadi yoyote kutoka kwa Romeo mazee. Basi bana, ni miezi 7 sasa imepita tangu lile tukio litokee. Mchizi hakuacha kuja kukutana na V na nini, maana kamisi sana mazee. Lakini V hakutaka kabisa mazoea na Romeo. Kumbe leo ni siku ya kuzaliwa kwa V. Akashangaa kukuta wafanyakazi wote ofisini kwake wanamwimbia wimbo wa birthday mazee, na pameandaliwa vizuri kishenzi yani. Alipouliza nani kaandaa hiki kitu, akaambiwa Romeo ndo kaandaa. Pale pale mchizi naye akatokea, umefanya yote haya, happy birthday. Asante sana, hakuna aliyewahi kunifanyia surprise kama hii kabla, sijawahi kuwa na birthday party kabla ya hii. V alifurahi kinoma yani. Kama haitoshi akamsamehe mchizi kwa kila kitu. Penzi jipya likazaliwa hapa. Basi penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Na huo ndo kawa mwisho wa tambala hili linaitwa Terms of Attraction. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.